Hello.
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 Sema Mary.
Habari yako?
Mzuri.
Stori yangu ni kuna jamaa nilizaa na mtoto.
Ndio.
Hello?
Nakusikia.
Kuna jamaa nilizaa naye mtoto.
Eh.
Mtoto sahii ako na 5 months. Na hataki kunisaidia, ameniblock, sasa sijui shida ni nini, na nilikuwa naishi naye but tulikosana
Muliishi kwa muda gani?
around 6 months.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Ni fundi wa kujenga hizi manyumba.
Oh.
Lakini yeye ako Nairobi na mimi niko side za Siaya.
Okay, mlipatana wapi?
Tulipatana tu huko Siaya, tukaenda naye Nairobi tukakaakaa.
Ehe.
Alafu tulikosana, nikatoka huko nikakuja nyumbani. Sasa venye nilikuwa nimeenda kuzaa, nikafanyiwa operation,
Eh. Okay.
nikampigia simu nikamwambia nimejisaidia, nataka unitumie pesa. Sasa tangu hiyo siku aliniambia atatuma, hajatuma hadi wa leo.
Okay.
Eh,
Ndio mkuja kuishi Nairobi, alijua alikuja kwenyu nyumbani kutambulika.
bado.
So wewe uliamua ukachukua virago mkakuja Nairobi, hujaambia wazazi unaenda wapi, una nini?
Sikuambia anaenda wapi, lakini babangu alijua penye niko.
Una miaka mingapi?
Kona 20.
Na mama, mbona hukumwambia mama?
Sina wazazi, nilikuwa nimelelewa na shosho.
Hauna wazazi lakini uko na baba, unamaanisha nini?
Babangu mdogo yani.
Anko. Na shosho pia hukumwambia?
Sikumwambia.
Ulisoma ukamaliza shule Mary?
Hapana.
Ulifika form?
Ka form 2, lakini fees ilikuwa na school fees, sasa ikabidi niache tu.
Okay. Huyu jamaa wako anaitwa nani?
Anaitwa Morris.
Morris.
Yes.
Ana miaka mingapi?
Sasa ako na 30.
Okay, kwa hivyo ni mtu kidogo amekomaa. Aya, wacha tumpigie. Morris.
Aha.
Habari?
Nzuri sana.
Uko salama?
Niko salama labda wewe.
Mi niko salama pia. Nilikuwa nataka usaidizi wa ujenzi.
Sorry?
Nilikuwa nataka usaidizi wa ujenzi
Wapi hapo?
hapa mjini Nairobi.
Niambie basi.
Utawala.
Ha?
Utawala.
Utawala.
Eh.
Unataka nikuje lini?
Unapatikana lini?
Maybe wewe ndio utengeneze nafasi alafu nione vile tunaweza kutana.
Kwani uko busy sana?
Sahi.
Yaani upatikani kwa haraka?
Ukiniita nitakuja.
Eh.
Juu ni kazi nitakuja tu.
So kazi ni nzuri, kuna pesa.
Aha.
Nasema kazi ni nzuri, kuna kazi ni nzuri, uko busy.
Sasa nieleze vizuri basi tunakutanaje?
Okay. Basi wacha nitakupigia alafu tuweze kuongea.
Ah. Okay, sawa.
Lakini kabla ukate, hebu ongea na udem.
Hello. Hello.
Umechukua muda wako mwingi, hebu ngoja kidogo tumpigie tena. Unasikia ako busy? Mtu ako busy inamaanisha ako na pesa. Eh.
Please enter your password.
Alikuja Nairobi akaona mademu wa Nairobi. Akaona wacha huyu nirudishe Siaya. Guy, wanaume.
Hello.
Morris, niko na udem pia nataka usaidizi.
Aha.
Hebu ongea naye.
Hello.
Yes.
Mambo.
Poa sana.
Ni Mary.
Aha.
Unanisaidia aje? Sahii mtoto ako na 5 months na hutaki kunisaidia.
Ah, wewe ndio uko na job.
Unanisaidia aje?
Wewe ndio uko na job.
Nasema
Ah.
Una job ya ulezi.
Sasa mtoi ako na 5 months na hutaki kunisaidia, unanisaidia aje?
Kivipi sasa?
Twende babake. Sasa unaniuliza kivipi sasa? Kwani nijui?
Usinieleze vizuri ndio nikutambue nijue venye nataka.
Nimesema mi ni Mary.
Aha, nakutambua.
Eh, unanisaidia aje?
Eh. Wewe ulikuwa unataka aje?
Unataka kusaidia mtoto?
Okay, ni sawa. So wewe unataka usaidizi au ambapo hata namba yako haipatikani?
Mimi nikupigia uko busy kila saa, hata saa hii nimejaribu kukucall uko tu busy kila saa.
Wewe ukiona mtu ako busy unaonanga ni busy, si ati ile ya kujifanya.
Sasa tangu ile siku hadi wa leo
Ambapo hata wewe mwenyewe unajuanga time zenye simu yangu inapatikana.
ulisema utanitumia pesa hadi wa leo hujatuma. Sasa mimi unataka nifanye aje?
Sasa itakuwaje wakati simu yako iko mteja?
Mm. Kama nataka nikuletee mtoto nijue.
Utaelekea wapi?
Si penye huko
Wapi?
uko Nairobi.
Nani nimekwambia?
Kuna nadhani sijui penye huko.
Mimi ni mobile.
Sawa sawa, basi kama wewe ni mobile.
Morris,
Mimi ni mobile. So ukisema ati niko mahali fulani, labda tu tukuongee nikwambie niko mahali fulani.
Morris, mi ningependa kukupatia hii kazi ya ujenzi, lakini sitaki kudili na mtu ambaye hata hawezi kulea mtoto wake.
Yeah. Sorry?
Alo,
Yeah.
nasema ningependa kukupatia hii kazi ya ujenzi, lakini sitaki kudili na mtu hata hawezi kulea mtoto wake.
Oh, ni sawa.
So tunasemaje akishuali 5 months later, aka ni kasichana kadogo, umemshinda na 10 years.
Ah, unaweza nipata kwa kidogo nikupa nimetulia, juu niko kwa barabara.
Kwa hivyo tunasemaje? Unaweza tu ongea, ingekuwa ni busy ungeongea.
Eh, ndio nakwambia niko kwa barabara, niko kwa kelele. Unajua kuna mambo mengine huwezi kuongea tu hivyo.
Hapana, kuna vitu zingine unataka kusema hujampata kwa simu for 5 months ni mteja surely,
Ah. So, like kama simu yako huwa haipatikani most of the time, so mimi nitakuwa tunawasiliana naye aje?
lakini huwezi kusema hajapatikana 5 months later. Unajua alizaa, unajua alijifungua, mmetoka kwa ukoo mmoja, si mtafute angalau tumana kakitu surely, na unajua hali yake.
So, nataka tusaidiane aje? Ndio swali langu.
Hakuna kama saizi, si mtumie hata kitu ile iko kwa M-Pesa saizi, mtumie tu saizi.
Sasa hivi ndio nimekwambia bado niko kwa barabara.
Ndio, lakini wewe kila kitu nasikia isipokuwa tu hapa kwa kuja kujicommit.
Niko wapi?
Nasema kila kitu nasikia, lakini usikii mambo ya kusaidia mtoto.
Ni sawa.
Sawa nini? Tumesema nini? Alo,
Mm.
amekata, lakini tutamjaribu tena eh?
Sawa.